Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusufainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika ya Kusini, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumogallants kutokea Afrika ya Kusini, ambapo mchezo huu ni mchezo wa pili kwa sababu tayari walishacheza mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa na Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambazo zimeweza kuifanya klabu hii ya Yanga kuweza kutanguliza mguu mmoja ndani hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa siku ya jana ya Jumapili tumeweza kukishuhudia kikosi cha Yanga Sports Club mapema kiliweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea kule Afrika ya Kusini, na mapema tu mchana kikosi hiko kikaweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Afrika ya Kusini. Na mara baada ya kikosi hiko kuwasili, tumeweza kumshuhudia kupitia viongozi ambao walienda kule mapema, basi waliweza kukipokea kikosi hiko pamoja na balozi wa nchi ya Tanzania Afrika Kusini. Basi waliweza kukipokea kikosi cha Yanga na kikosi hiko kikaweza kupelekwa hotelini ambapo kimefikia katika hoteli ya nyota 5, na kwa upande mwingine kikosi hiki kimeweza kuweka kambi, na siku ya jana wachezaji waliweza kulala kwa ajili ya kuweza kupumzisha miili yao. Sasa siku ya leo unavyoambiwa, kocha Profesa Nabi ameweza kuamka na wachezaji wa klabu ya soka Yanga, kwa sababu jioni ya leo kule Afrika Kusini wachezaji hawa wameweza kuingia gym wakiwepo pamoja na kocha wa viungo pamoja na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuweka mwili sawa kwa sababu ya kujiandaa na mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumatano, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo wachezaji wameingia gym kwa ajili ya kuweka mwili sawa, na siku ya kesho ya Jumanne kikosi kinatarajia kwenda katika uwanja ambao watautumia kuchezea mechi, basi kwa ajili ya kucheza kidogo na kuweza kuangalia hali ya uwanja huo kama wataweza kuhimili kuelekea katika mchezo wa marejeano ambao mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumatano majira ya saa 1 usiku saa za Kitanzania, lakini ni saa 12 jioni kwa saa za kule Afrika ya Kusini. Tunakujuza tu kikosi hiki kwa sasa kinafanya mazoezi kufa na kupona kwa sababu wanataka kuweka historia ya kuwa klabu ya kwanza kutokea Tanzania kutinga hatua ya fainali ya michuano inayosimamiwa na CAF kupitia kombe la shirikisho barani Afrika. Tunakujuza tu kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kusafiri ni kama ifuatavyo. Golini basi waliondoka magolikipa watatu ambao siku ya leo wameweza kutraining ni Djigui Diarra, Metacha na Eric Jora. Lakini kwa upande wa defenders ama mabeki, Yanga ameondoka na Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Wydod Shabani Jumaa, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa Mutambala, Mamadou Doumbia pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la David Bryson. Lakini kikosi cha Yanga Sports Club kimeweza kuondoka na midfielders ama viungo kama wafuatavyo. Yanga wameweza kuondoka na Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho, Yani Kibangala, Zawadi Mauya, Salumu Abubakari Shwaboi, Farid Mussa Maliki, Jesus Ducapel Moloko, Dennis Nkane, Tuisila Kisinda. Lakini kwa upande wa strikers ama washambuliaji, Yanga ameondoka na Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Kennedy Musonda, Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiko ndicho kikosi ambacho kimeweza kutia kambi huko Afrika ya Kusini na siku ya leo kimeweza kutrain. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa sana huko Afrika ya Kusini kwamba atakuwa kivutio kuelekea katika mchezo huu ambao tayari klabu ya soka ya Marumogallants imeruhusu mashabiki kuingia bure katika mchezo huu. Hebu enda eneo la comment kuelekea katika mchezo huu, kama Mtanzania unaiombea Yanga kushinda goli ngapi dhidi ya Marumogallants, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa Tanzania. Nenda eneo la comment unamwombea Yanga ashinde goli ngapi? Asante, bye bye.